Hatuwezi kuelewa Pasaka Yesu kama hatuelewe Pasaka ya Wayuda namna ilivyotembea katika Agano la Kale. Najua mpendwa, mambo mengi katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Tunapoisoma kitabu cha Kutoka 12 tunakuta Bwana akimwambia Musa na Haruni katika nchi ya Misri akisema, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi, na utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka, itakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kusudi tuelewe Kristo Pasaka yetu, tuelewe kwanza Pasaka ya Wayuda. Pasaka mpendwa ni mwanzo, ni mwisho wa maisha fulani na mwanzo wa maisha fulani tunapoisemea Pasaka. Biblia inasema hapa katika shairi hii ya kwanza ya kitabu cha Kutoka 12, Mungu akisema na Musa, Musa aliyekuwa kiongozi cha wana wa Israeli ili kuwaelekeza katika nchi ya ahadi, yani Kanana. Ni kama mfano wa Yesu leo ambaye ni kiongozi, ambaye ni njia inayotuleta karibu na Baba. Kwa hiyo mengi yaliyosemwa na Musa yalikuwa ni kivuli Mungu aliyoyasema kwa kinywa chake, kwa kusema na Musa, yalikuwa ni kivuli cha wakati wetu huu, wakati wa Yesu. Wakati Biblia inaposema Bwana akamwambia Musa na Haruni katika nchi ya Misri akisema, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi. Yani elewa mpendwa, katika wakati wetu huu Israeli walikuwa wameifanya miaka 430 katika nchi ya utumwa. Kwa nini Mungu aseme mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwao, utakuwa mwezi utakaokuwa mwezi wa kwanza na mwaka kwao wa kwanza kwao? Ni mfano wakati unapoishi, ni kweli wewe ni kiumbe cha Mungu, lakini wakati haujapokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko lakini uko kama hauko, unahesabiwa kama viumbe vingine, kama nyama tu. Lakini tangia umemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni hapo unahesabiwa sasa. Israeli walipokuwa miaka yote waliifanya katika utumwa, lakini siku Mungu alipoandaa kuwatoa katika maisha, katika utumwa na kuwaelekeza katika nchi ya ahadi, ni hapo anasema mwezi huu, aisuru na miaka ngapi unayenifuata? Pengine una miaka 40 ya kuzaliwa katika mwili, lakini yale ambayo Bwana atayahesabu pengine ni mwaka moja ya kuzaliwa kiroho. Hapo ndipo Mungu anahesabu. Yaani mengi ambayo unayafanya mbali na Mungu wakati haujaamini, hatunafanya mambo makubwa kiasi gani, kiasi gani, na njia mbalimbali za kujitahidi kabla haujapokea Yesu, kabla haujakuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu nasema wote waliompokea Yesu wanapewa nguvu, wanapewa uweza, wanapewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Yote yafanyayo wakati haujapokea Yesu hayahesabiwe hata moja. Ni ile yote iliyosemwa katika Agano la Kale, mpendwa, ilikuwa ni kivuli cha wakati wa Yesu. Hivi kusudi uelewe uhakika wa kitu, inabidi kwanza uelewe kivuli cha kitu, ndipo utaelewa uhakika Wa Pasaka ya Wayuda, na hapo ilikuwa ni kivuli kia uhakika wa Pasaka yetu sisi kama Wakristo, ambaye Kristo ni Pasaka yetu. Kwa hiyo shairi ya tatu,